Kwa kumheshimu Mungu na mchungaji wetu, sababu wote kanisa. Basi makofi na vigelegele wakati baba yetu anakuja. Baba karibu na Mungu akubariki. Asante.
Ongeza makofi mengi kwa sababu asante. Naomba tuketi kwa ajili ya muda wetu. Tuketi sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa kubwa. Haleluya. Ni mzazi yoyote anapoona familia yake ina amani, wanaendelea vizuri, ni mzazi yoyote anakuwa na furaha. Lakini ukiona mzazi ana mtoto ana changamoto, hata ungemnunulia kuku, hata ungefanyaje, kuna namna fulani anapoteza furaha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi kama mchungaji namshukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kutuvusha siku hadi siku. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu. Siku ya Jumatano adui alitaka kutuotea sana, lakini ashukuriwe Mungu kwamba yawezekana mtoto wetu angepata shida ambayo tungeshindwa kulitatua tatizo, lakini Mungu, kwa sababu kanisa tuliomba kwamba uweko ushuhuda, hatimaye mtoto wa kanisa aliweza kunusulika na tatizo baya. Tukiwa tumetoka kwenye ibada, mtoto wetu wa pale ng'ambo ambaye ni mtoto wa Mama Dori, walikuwa na sikista, ndio hivyo sikista ya, wakiwa wanarudi nyumbani, wametoka kwenye mazoezi ya watoto hapa, bodaboda alitoka huko akavamia mtoto kiasi kwamba sikista akawa anakimbia kuja kutoa taarifa huku, watu wakamwokota yule mtoto kukimbia naye hospitali. Kufika hapa nashukuru Mungu tulikuwa bado hatujatawanyika, bado hata wazee wa kanisa tulikuwepo hapa, kina Margaret, kina Katibu Martha. Ikabidi tuanze kukimbia kwenda hospitali kwa sababu tuliposikia ni bodaboda tukadhani yawezekana huyo mtoto yani yuko nyanga nyanga, lakini maajabu ya Mungu, yule mtoto alichubuka tu hapa kichwani, hakuna kiungo chochote kilichovunjika wala kuteguka. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tulihudumiwa pale, wazazi wakafika na wazee wa kanisa tulikuwepo pale, basi wanamuondoa mtoto, tunarudi nyumbani tukiwa na amani. Na juzi nawasiliana na mama yake, nadhani yupo Mama Dori, yuko unaye hapo jamaa? Simama naye tuone mwanangu. Asante sana, ni huyo hapo. Bwana asifiwe sana. Anaendelea vizuri na Mungu amemponya. Haleluya. Ni jambo la kumpigia Bwana Yesu makofi kabisa, kwa sababu ametunusuru na tatizo ambalo yawezekana lingetufadhaisha sana, lakini Mungu ametuokoa na hilo. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki sana kwa kuendelea kuomba, na niombe sana kwamba mwishoni mwa mwaka huu naomba tuzidishe sana maombi, kwa sababu ndio mwezi ambao unakuwaga na matukio ya ovyo kabisa ambayo hayafai, ajali zisizokuwa na maana, vifo vya watu kufa tu ghafla. Naomba tufunge roho zote za mauti katika mwezi wa chuo cha Tumaini, kuwa na viongozi wa wanachuo wote wanaoabudu mahali hapa, nikimaanisha wanachuo wote walioko hapa tunataka tupate viongozi wao ndani ya wanachuo hao hao, ili kufuatilia changamoto ya mmoja mmoja awapo chuo. Endapo kuna changamoto yoyote, ni rahisi kumfikishia yule yule akatuletea kama kanisa. Lakini asipokuwepo kiongozi pale, wanachuo wanaweza kujikuta ni wapweke bila wao kujielewa kwamba sio wapweke. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani tutaweka ratiba yetu vizuri, tutachagua siku tubaki wanachuo wote, alafu tuchague uongozi. Na hiyo itaturahisishia pia kwa wale wanachuo wageni ambao watakuwa wanafika pale chuoni hawana kwa kwenda kuabudu. Kupitia hawa wanachuo waliokuwa hapa na viongozi wao, ni rahisi kuwaambia kwamba karibu tukaabudu wote.
Lengo letu ni kuwawekea usalama ambao wasijikute kama wapweke, lakini akiwepo kiongozi mmoja wapo. Kwa mfano hapa kuna Samuel yuko chuoni pale, ni mzee wa kanisa, lakini tunatamani kuongeza mwingine ambapo wakiwa pale watamwelekeza kama mwanachuo mwenzao, lakini kama kiongozi anayewakilisha kanisa mahali hapa. Ni rahisi kujua mwanachuo mmojawapo kuna changamoto amepata, sasa amesema kwa mtu, ameleta kwetu kama kanisa. Hiyo itatuchukulia kuona vijana wetu hawawi wakiwa sana. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anaabudu tu hapa, anaondoka, hajui hata kama kuna changamoto yoyote ni wapi atapeleka. Lakini tukiwa na viongozi wa kanisa ambao ni wanachuo, itakuwa rahisi kumanage mahitaji ya changamoto za ndugu zetu walioko chuoni. Jamani, mnalionaje hiyo? Nadhani hilo kuna mtu aliniletea maoni hayo nikalipenda sana. Tatu, tunaunganisha na shule ya Jumapili mpaka saa 4. Tunaanza saa 4 praise and worship team na kusifu na kuabudu, ninamaanisha mpaka saa 7:30. Lakini mkesha unakaribishwa mtu yeyote. Nimeona vijana mmepunguza sana mkesha wa kuamkia Jumapili. Kilishangaa anafundisha somo ambalo nalifundisha. Ndio maana Roho Mtakatifu alituchukua pale mwanzo, nikajikuta natamani niahirishe ibada, maana sasa somo limefundishwa Sunday School, ndio somo hili hili. Na wala sikusoma kwenye kitabu cha Sunday School, lakini nikashangaa anafundisha somo la matumaini au tumaini. Bwana asifiwe sana. Dakika 25 zinanitosha kabisa kuongea na wewe katika somo linalosema, linasemaje? Bado kuna tumaini jipya. Bado kuna tumaini jipya. Haleluya. Tukisema bado kuna tumaini jipya, mwalimu wa Sunday School kama ulimfuatilia aliongea vizuri sana kwa habari ya tumaini. Tumaini ni tegemeo lenye uhakika. Akasema lakini kwa mtu ambaye hamwamini Yesu, tumaini kwake ni wazo ambalo anakuwa hana uhakika, anategemea lakini hana uhakika, kwa sababu hana support ya kumwambia kuna uhakika, maana hana wa kumwambia kuna uhakika. Lakini tofauti ya yule aliyeokoka na ambaye hajaokoka, huyu aliyeokoka ana uhakika kwa sababu anamilikiwa na aliye na uhakika. Bwana Yesu, nakushukuru, niko mbele za kanisa lako. Naomba Bwana, nitakaposema neno hili likawe uzima, likawe ni uponyaji kwa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kusoma habari ya tumaini jipya, tutaenda kuona kwa habari ya mti uliokatwa. Soma kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Mwenye maiki mmoja anaweza kunisomea hapo. Haleluya. Haleluya. Popote unapotufuatilia, hebu fuatilia somo hili. Unaweza ukafunguliwa kwa namna moja au nyingine. Tumaini jipya. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Uyasikilize sana hayo maandiko.
Ayubu 14 mstari wa 7.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Yes. Ndiyo.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
Sikiliza vizuri. Ijapokuwa mizizi yake inachakaa mchangani.
na ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Lakini kwa harufu ya maji, shina linakufa udongoni katika ardhi, lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Wow, na kutoa matawi kama mche. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwani yako matumaini kwa mti uliokatwa, kwa mti uliokatwa yako matumaini. Utashangaa sana kwa nini Ayubu aliweza kufikiria mpaka mti uliokatwa.
Haya maandiko na haya masomo, na unaposoma kila siku, usisome kama ulivyosoma mwezi uliopita, usisome kama ulivyosoma mwaka uliopita, usisikilize kama ulivyosikiliza jana. Unaposoma maandiko, tunasema hili neno limegawanyika katika vipengele viwili, kuna rema na logos. Rema ni neno lililo hai au tunasema pumzi ya Mungu ambayo inatenda kazi papo hapo. Lakini logos ni maneno ya jumla yaliyoandikwa katika kitabu kitakatifu. Lakini rema ni neno ambalo linaleta uzima papo kwa papo. Umesoma andiko linakuambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unashangaa wakati huo ulikuwa na mzigo mzito moyoni mwako, lakini kwa kuwa limekuja kama rema, neno lililo hai la kuuisha wakati huo, ukigeuza tu akili yako papo hapo na kuingia kwenye kauli ya mtu aliyesema ya kwamba kumbe mzigo wangu atanibebea Yesu, unashangaa ile rema au ule uhai wa lile neno unaingia ndani ya moyo wako na kukufungua na kuanza kuona kwamba hauna mzigo tena. Kwa hiyo neno hili limezoeleka sana kwamba kwani yako matumaini kwa mti uliokatwa, kwamba utachipuka tena, ijapo mizizi yake imechakaa na shina lake kuoza. Haleluya! Anasema lakini kwa harufu ya maji utafanya nini? Utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena. Fikiria Ayubu anaongea, anamaanisha nini? Wakati huu Ayubu anaongea, alikuwa amefilisika, hana chochote. Haleluya. Wakati huo Ayubu amefilisika, hana chochote. Anapoongea hapa, hana kondoo, hana ngamia, hana ng'ombe, hana dhahabu, hana watoto. Mwili wake wote umeharibiwa majipu. Hana sura, hana muonekano tena ule wa heshima. Amebaki yeye kwenye majivu. Lakini Ayubu katika pitapita yake, akiwa na hali nzuri, aliona katika mji wake watu wanakata miti, miti inaanguka, wanachana mbao inaenda, mashina yake yanaoza, miti inaondolewa. Lakini alichokuwa anakifuatilia pale pale palipokatwa mti, akawa anashangaa machipukizi yanatokea mengi kuliko mti mmoja uliokuwepo. Haleluya. Naongea na mtu mmoja ambaye yawezekana ametoka na maisha, ametokana na maisha kama ya Mwakabana, ambaye ni shina lililokuwa limekatwa, lakini Bwana akalichipua tena. Huyu ndio naongea naye. Siongei na yule ambaye yuko amekulia kwenye kiyoyozi. Amekulia, anavuta friji, anakuta kuna nyama ya kuku, kuna kitimoto, kuna nini, anasema mimi sipendi hiyo, labda ningetamani samaki. Siongei na hao, hata kama yupo bahati yake ni nzuri, lakini naongea na wale ambao wamekatwa, wale ambao hawana tumaini. Jamani, tunatofautiana familia hizi, familia tunatofautiana. Kuna familia ambayo, yani haya ni maisha. Kuna familia ambayo ukienda kwa watu unatamani kila kitu, maana unakuta ulikotoka wewe hauna, unatamani mpaka chumba tu jinsi ambavyo kimepambwa. Haleluya! Yani unatamani tu chochote.
Kulingana na mazingira iliyotokea. Sasa Ayubu anatuletea funguo. Sha! Gari imepakiwa pale, lakini inasubiri kakitu kama haka. Unanielewa? Kakitu kadogo sana kanaitwa funguo, ndiko ambako kakipelekwa pale, kakifungua gari zima inaanza kuondoka. Kakipotea haka, gari itakaa hapo mpaka ipatikane. Wewe ni shahidi. Kuna siku moja umekaa kwa jirani yako, si kwa sababu ulipenda, ni kwa sababu ulisahau ufunguo ni wapi umepeleka. Kadogo sana, kadogo sana, hakana hata muonekano. Leo hii ukiangalia wote hapo wenye single room, sijui nini inaitwaje, ghetto, unashangaa mtu amening'iniza kafungua hapa. Nini? Anaogopa nikidondosha ntalala kwa majirani. Ayubu anakupatia funguo ya kwamba liko tumaini moja tu kwa mti uliokatwa kwamba utachipuka tena. Tumaini hilo ni kwa harufu ya maji. Bwana asifiwe sana. Maji ni uhai. Wakati unapokatwa mti, wale wakataji nadhani hawana wazo kabisa la kwamba huu mti utachipuka, lakini imani ya mti ni yale maji yaliyoko kule ndani. Wakati maji yataendelea kufanya kile kisiki, ile mizizi kupandisha maji, machipukizi yanaanza kutokea katika kile kizingiti. Haleluya! Unaanza kuchipuka, unaanza kuota tena, mti mkubwa tena. Kwa nini? Kulikuweko harufu ya maji. Harufu ya maji katika neno la Mungu au katika kiroho tunagundua ni nini? Tunagundua ni maisha ya Mungu kuwa ndani ya mtu. Maana maji ni uhai, na sisi uhai wetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maji ambayo tunazungumza hapa, ambayo kwa Biblia ni Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu yule yule, akikaa ndani ya mtu, hata kama alikuwa hana maisha, lazima ili kuonyesha Mungu anakaa ndani ya huyu mtu, lazima kuna mabadiliko ambayo huyu mtu lazima yatokee, ili kusudi watu waseme hakika huyu yuko na Mungu. Mungu hawezi kumwacha pale pale mtu ambaye amemtegemea. Ayubu alipoona kila kitu kimekatwa, kimeondoka, furaha yake imeondoka, akajitia moyo akisema, ninaamini ya kuwa nitachipuka tena, kwani yako matumaini kwa mtu uliokatwa kwamba utachipuka tena. Ayubu akawaza, kama mtu uliokatwa unategemea maji, basi mimi nategemea Mungu. Kama mti unategemea udongo ili kusudi utengeneze chakula chake, basi hata mimi Ayubu nitategemea Mungu ambaye moyo wangu utamwamini. Kwa Ayubu akawa anautengeneza moyo wake ambao kwenye mti ni udongo. Yesu anasema mpanzi alipokuwa anapanda, akapanda mbegu zake, zingine zikaangukia kwenye mwamba, zingine zikaangukia kwenye miba. Akaongea hivi akasema, lakini zingine ziliangukia kwenye udongo mzuri. Zile ziliangukia kwenye udongo mzuri zikazaa mmoja 30, zingine 60, zingine 100. Akasema udongo mzuri ni nini? Ni moyo au ni mtu anayesikiliza neno la Mungu na kulitendea kazi. Moyo wako ndio kitovu kikuu cha kuelewa nataka kufanya nini kwa wakati gani, kwa sababu ukilipokea neno la Mungu lisipoubadilisha moyo wako, tayari unabaki pale pale. Lakini ukiingia kwenye utendaji wa neno la Mungu, neno la Mungu likienda kwenye moyo wako, Bwana asifiwe sana. Maana moyo ndio injini ya maisha yetu, si ndio? Wazo linakuja kichwani ti, lakini linakuja kushuka moyoni tap. Sasa kwenye moyo kama hakuna neno la Bwana, kila wazo linaloingia litakuwa linakutesa. Kila wazo linaloingia litakuwa linakuchanganya. Kila wazo linalokutokea litakuwa linakuumiza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo ambako ndio udongo, ambako ndio mbegu inadondokea, hakujaponywa. Kuna virus ambao wanakula mmea, ambao wanakula neno la Mungu, na wewe umewaacha. Ili kusudi uchipuke tena, tunahitaji udongo mzuri, lakini tunahitaji maji, tunahitaji moyo wako, lakini pia tunalihitaji neno la Mungu likae ndani yako, ili kuyatazama yasiyowezekana kwamba yanawezekana, ili kuyaona magonjwa yasiyoponyeka kwamba yanaponyeka, ili kuona umasikini kwamba unaondoka. Lazima tukubali kuingia kwenye neno na tukiamini kwamba baada ya kuingia ndani ya neno la Mungu, lazima neno lianze kukutengeneza upya. Mmoja aseme amen. Haleluya. Nisikilize mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Nitaenda haraka kidogo. Jambo moja ambalo unatakiwa kulilinda sana wakati unapotaka kuyaona matokeo mema, unataka kuliona tumaini jipya ambalo ni Yesu Kristo. Tunasema kwamba tumaini jipya linatokea baada ya la kwanza kufa, si ndio? Na katika maisha ya kwetu, nisikuchanganye, katika maisha ya kwetu tumaini linaondoka baada ya kuna jambo ambalo limekuchanganya. Ulitegemea lakini limeondoka, halijatokea. Uliamini kwamba litatokea, unashangaa kuko kimya. Ulimtegemea mtu kwamba atakusaidia. Mwingine unashangaa unakuja chuoni, kuna mtu anakuambia wala usihofu anko, wala usihofu rafiki yangu, wala usihofu sijui nani, tutakuwa pamoja, ukifika tu huko nitumie mahitaji. Unashangaa unafika huku unatuma mahitaji, hata kupokea simu yako, hata kujibu message hajibu, na ulimtegemea. Kuna mtu ambaye ulimwamini atakusapoti kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya maisha yako, lakini unashangaa yuko kimya. Kama binadamu yeyote anavyoweza kukata tamaa, ndivyo ambavyo unaweza na kufadhaika ukajikuta hauwezi tena. Unaanza kuwaza nani mwingine nitamtegemea, maana uliangalia jicho lako kwa mtu fulani, huyo mtu tofauti na vile ambavyo ulitegemea, amekutelekeza, amekuacha na hauna msaada wote. Kama wewe utachukua hatua gani? Nisikilize, vipindi kama hivyo kuwa makini sana, kwa sababu ndio kipindi pekee ambacho mstari mmoja ukienda kama unavukia alama mbaya, ndio unaingia kwenye matatizo moja kwa moja. Lakini kama hatua yako itakuwemo ndani yako ya kusema Mungu atanisaidia, uking'ang'ania ule uvumilivu, anasema kwa harufu ya maji, ule uvumilivu ndani yako wa kumwamini Mungu kwamba atanisaidia, utavuka. Lakini changamoto ya kipindi kama hiki ni moja au mbili ambazo nitazitaja hapa. Kitu cha kwanza, wow, Bwana asifiwe sana. Hebu kitu cha kwanza katika kipindi hicho, epuka mambo haya. Epuka mambo haya. Wakati ambao mti umekatwa, maisha yako inamaanisha hayaendi, maisha yako hayana mwelekeo, maisha yako yamechoka, maisha yako hauna mbele, yani hauoni chochote. Epuka mambo haya. Kitu cha kwanza, usimtende Mungu dhambi. Kitu cha kwanza ambacho katika mazingira yako kinachotafutwa mambo yanapoharibika, kitu cha kwanza ni utende dhambi. Binti, kama umekosa msaada kwa wazazi, kama umekosa msaada sijui wapi, kitu cha kwanza wanatokea oya mwana, inakuaje? Inakuaje? Si tutulizane hapa, kwani noma iko wapi?
Unaona kabisa nitafanya nini? Ametokea njemba, ana mpunga wa kutosha, ana shekeri, ana ndururu, na wewe umekauka, choka, pauka, unawaza nitafanyaje? Lengo umepelekwa kwenye mtego utende dhambi. Haleluya! Unadaiwa kimangala, unafanyaje? Mambo hayasomi, unajikwamuaje? Haleluya! Linatokea jambo ambalo linataka kukukosesha na Mungu. Bwana asifiwe. Hebu soma Ayubu 23:12. Chapu chapu wanangu, wale mlio na mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kukuchanganya linapotokea, lengo ni wewe utende dhambi, lakini kuwa makini sana kwa sababu una ndoto. Ayubu 23:12.
23:12, neno la Mungu linasema, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Umesikia? Anasema Ayubu alikuwa ni mtu tajiri, si ndio? Amen. Unakuta mtu yake kuliko Mungu, anaheshimu mipango yake kuliko Mungu, hata muda wa kutafuta mahusiano ya yeye na Mungu hayapo, yuko bize, yuko huku na huku, hawezi hata kung'amua kwamba hapa ninapigwa. Kwa nini? Kwa sababu shekeri zinaingia, zinaingia, maokoto, maokoto ni yakikaa mfukoni, unasikia kila kitu kina wewe ndiye wewe, lakini yatakapokutoroka maokoto ndipo unaanza kwa kama kichaa. Mungu anatakiwa kuwa kipaumbele kwa kitu chochote unachokifanya chini ya jua. Hata kama una magari, hata kama una manyumba, hata kama umeajiriwa, hata kama unasoma, hata kama unafanya chochote, Mungu awe namba moja, kwa sababu yeye ndiye atakayekusaidia kutimiza ndoto zako. Hakuna atakayeweza kukusaidia zaidi ya Mungu. Mungu anamwambia Musa, anasema waambie wana wa Israeli watakapofika nchi ile ya ahadi, wakajenga, wakalala humo, wakaoa na kuolewa, wakapata mali, wakanawiri, wakafurahi, waambie wasinisahau Mungu niliyewatoa Misri, ambaye Mungu niliwatoa kule nikawaleta jangwani, nikawapa chakula ambacho wazazi wao hawakukijua. Nilimaanisha niliwatunza kwa ajili ya wakifika kule waniabudu. Haleluya! Mungu alikuwa anasema vile, alijua wako watu ambao mambo yakibadilika tu sha naye amebadilika. Bwana asifiwe. Ogopa sana, kama ni kubadilika kwa habari ya Mungu, basi ubadilike kuongeza ufahamu wa Mungu, lakini usibadilike kushuka ufahamu wa Mungu. Ni hatari sana. Mungu ana taratibu moja, anapotuinua, anapotuongeza, anategemea na sisi ndani yetu tuongezeke kwa ajili ya kumfahamu. Hata atakapokupa kibali mbele za watu ukasimama, watu wakakupenda, watu wakakupongeza, watu wakakufurahia, wewe ndipo rudi magotini pa Bwana, nyenyekea na kumwambia Bwana, wewe ndiye unastahili kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapokuwa kwenye maisha kama haya, unaweza ukaona ya kwamba kila kitu umeshinda. Nakwambia kila mtu anamhitaji mwenzake. Kila mmoja tuliyeko hapa anamhitaji mwenzake, awe mdogo awe mkubwa, huyo huyo uliye naye unamhitaji. Bwana asifiwe sana.
Inasema usitende dhambi. Ayubu kilichomsaidia kuchipuka tena ni kwa sababu ndani yake hakukuwa na dhambi, hakumtenda Mungu dhambi kwa upumbavu. Hata alipogeukwa na mke, alipogeukwa na rafiki zake, bado aliendelea kushikamana na amri za Bwana. Bwana asifiwe. Akiwa katika hali mbaya, anasema namjua mtetezi wangu yu hai, ya kwamba atanirejea tena. Maneno hayo anaongea, sio kwamba amevaa suti, sio kwamba ana chakula, amechoka, ameharibika. Anasema namsubiri atakuja. Moyo wa mtu ambaye umemwamini Mungu hatendi dhambi, kwa sababu ndani yake anajua akitenda dhambi atapoteza haki zake, atapoteza heshima kwa Mungu, atapoteza utetezi. Na ndio maana katika mazingira yoyote, kwa namna yoyote, pigana, ng'ang'ana, usimtende Mungu dhambi, kwa sababu ukimtenda Mungu dhambi unakuwa umepoteza utetezi wa Bwana, umepoteza ulinzi wa Bwana, umepoteza neema ya Bwana. Na ndio maana watu wenye maono kama kina Yusufu tunawasoma kwenye neno la Mungu, walipoiona dhambi walikimbia, waliona hapa ndoto zinaenda kufa, kwa sababu moja ya dhambi inaenda kuua ndoto zako, inaenda kuua hatima yako. Unapotenda dhambi yoyote inaenda kuua mfumo wako mzima wa mbele, kwa sababu mbele yako kinachokupeleka ni Mungu, na Mungu hachangamani na dhambi. Kwa hiyo unapoingia kwenye maisha ya dhambi na huku moyo na kufariji kwamba utatubu, kemea kabisa, kwa sababu ni mtu anayekuua taratibu kwa sumu ya polepole, maana kule mbele utaanguka bila hakuna wa kukuokota. Kwa hiyo dhambi inaenda kuzuia ule mfumo wa Mungu au mlija wa Mungu unaokuletea mafanikio, unaokuletea neema, unaenda kuziba. Unaanza kushangaa mbona kuna kauka, kumbe kuna mazingira ambayo unayaruhusu ambayo yanapenyeza, yanaenda kuziba mtiririko wa maji, huku unaanza kuambulia ukame. Maisha ya dhambi mtu akiyaishi anajikuta ni mpweke, anajikuta hana amani, anajikuta hana furaha, anajikuta hachangamki, kwa sababu ndani yake connection yake na Mungu inayumba. Nataka nikwambie habari za Ayubu. Ayubu alijidhiri mbele za Bwana katika mazingira magumu yote haya, bado alisema najua ya kwamba mti utachipuka tena. Na hayo maneno yanakuja kwa mtu tu ambaye ameamua kumtegemea Mungu kweli. Hayaji kwa mtu ambaye ana njia mbili. Kuna kamsemo fulani ka fisi akawa anatembea. Ndio maana ukimwona fisi anafanya hivi, anatembea hivi, ni miguu yake ilienda vibaya. Akakuta huku harufu inatokea, huku inatokea, anawaza niende wapi, niende wapi? Akasema sasa kote naenda. Akachanika msamba, hakuenda kwenye harusi ya huku, hakuenda kwenye harusi ya huku. Zaidi walimletea mifupa iliyotoka kwenye harusi zote mbili, wakamletea pale. Ndio maana anaitwa msafisha mifupa kwenye pori. Kwa mifupa iliyotoka kwenye sherehe ambazo alizitamani zote mbili ndio walimletea pale. Dhambi inakudhalilisha afu inakuacha inakimbia. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ili kusudi uchipuke, usitende dhambi. Usimpe nafasi shetani. Usijitie sababu. Nimalizie pointi ya mwisho. Sichelewi hapo. Bwana asifiwe sana. Usiwe mwongeaji sana. Yaani kusudi ili uchipuke tena usiwe mwongeaji sana. Tusome Kutoka 14:14. Elieti, Mungu akubariki. Ulifunuliwa andiko hili. Usiwe mwongeaji sana kipindi ambacho umekatwa.
Kipindi ambacho mambo hayaendi, usio muongeji sana. Soma Kutoka 14:14. Ndiyo.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Umeona? Ukiwa katika mazingira ya kukuchanganya, ukiwa katika mazingira ya kukuchanganya, mambo hayaendi, kunyamaza ni bora zaidi kuliko kuongea ongea. Nimetumia kuongea ongea kwa sababu katika wingi wa maneno hapakosi nini? Hapakosi kukosea. Katika wingi wa maneno sana, lazima kuna namna utachanganya mafaili. Na katika vipindi ambavyo ni vigumu kujizuia ni pale ambapo unapitia changamoto, unapitia mazingira magumu, unapitia mambo magumu, pale panakuwa pagumu sana kujizuia. Lakini nataka nikwambie kwa hekima ya kimungu, tunasema ya kwamba katika nyakati hizo linda kinywa chako, kwa sababu yako maneno katika kuongea ongea yatakutoka ambayo kuyarudisha utashindwa. Na katika kuongea ongea utajikuta umeongea mpaka kwa watu ambao utadhalilishwa tena. Bora utaongea na mtumishi wa Mungu, mnaingia kwenye kuomba. Utaongea na mtu ambaye unamuelewa, mnaingia kwenye kuomba. Lakini swala la kuongea kila siku changamoto yako kwa mtu, unapoteza wakati, unapoteza heshima yako, unapoteza kibali chako. Na ndio maana ukiangalia Ayubu, kilichomsaidia alikuwa na marafiki zake waongeaji sana. Kuna wakati, kuna sura zingine hapo wanaongea wanaongea, alafu yeye ananyamaza kimya, hajibu hata moja. Akitaka kujibu, yeye kujibu kwake alikuwa anapeleka mbele za Bwana, anampelekea Bwana, wala hapambani na hawa, maana alijua hawa ni wanadamu wamemgeuka. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ukiona mambo hayaendi, ukiona mambo yanakuyumbisha, na wewe unamwamini Mungu, piga magoti muda mwingi mbele za Mungu, mwambie Bwana, nahitaji msaada. Unajieleza kwa Bwana, na kama Mungu anakushirikisha, mshirikishe mwingine, nenda mshirikishe, lakini unajua kuna usalama. Usiongee ongee, kwa sababu utachanganyikiwa baada ya kujikuta unasikia tena taarifa, utachoka zaidi. Nataka nikuambie, kipindi kama hicho usijikute umekuwa mpweke, ila nenda mbele za Bwana. Bwana anakuletea kukufariji, anakutia moyo, anakupa nguvu mpya, anakuinua tena. Unashangaa katika kuongea na Mungu, Roho Mtakatifu anakuja kuubeba ule msiba ndani yako na kufanya mwepesi. Unajikuta kwamba unaweza, unajikuta una nguvu, unajikuta mbona sina, nina amani. Ni kwa sababu umemshirikisha Bwana. Lakini usipomshirikisha Bwana, na kuambia kuna siku asubuhi utaamka ni kama umetoka kwenye majivu. Bwana asifiwe sana. Vipindi vigumu usijipoteze ufahamu. Narudia tena, vipindi vigumu usijipoteze ufahamu. Na kuomba sana, kama ni mama unapitia vipindi vigumu, usijipoteze ufahamu. Amka asubuhi, piga maji yako, piga bodyline yako, weka kanguo kako kazuri kazuri, vaa kidogo, tokereza nje, anza kuchangamka na kasura katabasamu. Unajitabiria kwamba mbele yangu kuna furaha, mbele yangu kuna neema, mbele yangu kuna kicheko. Lakini ukikaa chini, ukijiona ni kama hauwezi kabisa, adui anakuja kukufutia pale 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 pale. Nataka nikwambieje, maisha yako yana uwezo wa kuchipuka tena. Maisha yako yana uwezo wa kung'ara tena.
Maisha yako yana uwezo wa kupendeza tena, ukarejeshewa kicheko, ukarejeshewa furaha, ukarejeshewa amani, ukarejeshewa biashara yako, ukarejeshewa mume, ukarejeshewa mke, ukapokea digrii yako, ukasaidiwa na Bwana, ukafadhiliwa katika kujenga, ukafadhiliwa katika kufanya mambo yako, kwa sababu Mungu ameagiza msaada kwa wote wanaolitumaini jina lake. Maana Mungu alimtuma Yesu ili atusaidie, atutoe kwenye dhiki, atutoe kwenye changamoto, atutoe kwenye mateso, ili tuwe watoto wake. Unachotakiwa kukilinda wewe, usimtende Mungu dhambi. Maisha yako yatachipuka, maisha yako yatapendeza, maisha yako yatafadhiliwa na Mungu, kwa sababu yeyote aliye mikononi mwa Bwana ataheshimika kama mtoto wake. Simama mahali ulipo. Jibariki wewe mwenyewe. Unapofanya ibada unajibariki wewe mwenyewe. Kwa hiyo Ayubu alikuwa katika mfumo wa kujibariki yeye mwenyewe katika mahusiano yake. Kwa hata wakati ambao hakuwa na majibu alijibariki yeye mwenyewe. Barikiwe mwanangu, Bwana kutunze sana. Alijibariki yeye mwenyewe. Katika siku ya leo naomba ujibariki wewe mwenyewe. Tunaanza mwezi huu, una neno gani la kujitamkia? Una kitu gani cha kujitamkia? Kuna maisha ambayo unayaona kabisa, mbona sitoki? Lakini nataka nikwambie, utachipuka tena, utachipuka tena. Badilisha mfumo wa kuomba, mwambie Mungu, nataka nichipuke tena. Mungu sio wa Ayubu peke yake. Leo hii imebaki historia, Ayubu hayupo. Wewe ndiye uko mbele za Bwana, wewe ndiye uko kwenye mji huu, unatakiwa kuchipuka tena ili watu wasimulie. Kama tunavyosimulia habari za Ayubu, ndivyo ambavyo vizazi vyetu visimulie katika jina la Yesu. Wow, haleluya. Natamani kusikia wale ambao wanasikia machipuko tena ndani yao. Unajua, mtu anayechipuka ndani yake wala angalii mazingira, anajikagua, kweli mimi nimekaa hapo muda wote huu, inakuwaje? Nikwambie ukweli mwanangu, leo hii mpaka muda huu upo hapa, alafu uondoke bure, uondoke bure? Hapana, hapana, hapana. Wazee wa kanisa nataka wachipuke tena. Mashemasi nataka wachipuke tena. Viongozi wa idara nataka wachipuke tena. Watu wote nataka wachipuke tena. Wachipuke tena kwenye biashara zao, wachipuke tena kwenye ndoa zao, wachipuke tena kwenye familia zao, wachipuke tena kwenye miradi yao. Mambo yaliyokuwa yanakufa nataka yachipuke tena, maana ni ahadi ya Bwana. Nyosha mkono wako mbele za Bwana, ishara ya kusalenda kwa Bwana, ishara ya kumwambia Bwana, ninakuamini wewe kama nilivyokukiri siku ile. Sema, e Yesu, e Yesu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni maisha yangu, wewe ni kila kitu kwangu. Nakuhitaji Bwana, nisaidie nikuelewe wewe. Roho za kukata tamaa ninakataa, roho za kuchoka. E Yesu, fanya jambo ndani yangu, niwe mtu wa tofauti. Nilipokwama jana, nilipokwama jana, sitakwama leo, sitakwama kesho, kwa jina la Yesu. Kilichokufa jana leo hakitakufa, kesho hakitakufa, kwa sababu Bwana atanichipua katika uzao wangu, atanichipua katika masomo yangu, atanichipua katika watoto wangu, atanichipua. Hebu endelea sasa kusema mbele ya Bwana. Kuna mambo ambayo natamani yachipuke, kuna vitu natamani vichipuke maishani mwako. Ninaomba sasa, sema neno, sema neno mbele za Bwana, sema neno mbele za Bwana, sema neno mbele za Bwana. Kama changamoto ilikuwa huwezi kuomba, ikatae hiyo roho, kwa sababu kutoomba ni kwa sababu unapoteza mwelekeo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikatae roho ya kufanya usiombe, ikatae roho ya kufanya usiombe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Chipua katika mazingira yako, chipua.
Chako, chipua katika huduma yako, chipua katika mazingira yako, chipua, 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 chipua katika mazingira yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kudumaa, ninakataa kuharibikiwa, ninakataa kwenye nyumba hii, ninakataa kwenye maisha haya, ninakataa kwenye familia hii, ninakataa kwenye biashara hizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kataa, kataa mambo ambayo hayaendelei kwenye biashara yako, mambo ambayo hayaendelei kwenye mipango yako, mambo ambayo hayaendelei yakatae. Lakini kama yako mambo ambayo yametokea kwa sababu ya dhambi, hebu mwambie Bwana, ninaomba ifute dhambi hii, kwa sababu umesema hautaikumbuka dhambi yangu tena. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba
Unaweza kuchipua tena ndani ya watu wako.
kwa jina la Yesu. Jiombee, omba, omba, omba. Ombea maisha yako, ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea mipango yako. Kuna mipango na panga, lakini umeshangaa haiendi. Nataka nikuambie, Ayubu anasema itachipuka tena, itachipuka tena kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji itachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma tena, kwa jina la Yesu Kristo. Anza Bwana, anza kuchipuza, anza kuchipuza huduma, anza kuchipua elimu, anza kuchipuza biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chipuza uhai Bwana ndani ya waliokuwa wagonjwa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Korabaya kasakataya labos yekeparasokotekeriba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapoendelea kumalizia maombi haya, mbariki ndugu yako, endelea kukataa yote ambayo yanakufa katika maisha yake. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa mambo yaliyokufa kwa watoto wako, mambo yaliyokufa nyumbani mwako, mambo yaliyokufa, mambo yaliyokufa, mambo yaliyokufa kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema katika kinywa chako, uko uzima, uko uzima, uko uzima, uko uzima. Popote unaponisikiliza, uko uzima. Popote unaponisikia, uko uzima katika kuchipuka, katika kuchipuka, uko uzima kwa jina la Yesu. Uchipuke tena, uchipuke tena, uanze upya tena, ung'ae tena, upendeze tena, ufanikiwe tena, usimame tena pale ulipoanguka, usimame tena, usimame tena, usimame tena. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kurabayakata ladorobosekeribosaka ribanamasekeriba romolobosekere landobokuseketekeriba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yekeparadoya landorokosekeriba yeketeketeke riamana masaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kufanya kuwa taa, Bwana kufanya kuwa mwangaza, Bwana kufanya kuwa jitu kuu, Bwana kufanya kuwa mkuu katikati ya watu wako, Bwana kufanya mtu mkuu katikati ya mtaa wako, kwa jina la Yesu. Aibu sitajwe kwako, magonjwa yasitajwe kwako, mikosi isitajwe kwako, ajali isitajwe
Mambo yaliyokuwa yamekufa, mambo yaliyokuwa yamekatiwa tamaa, mambo yaliyokuwa yamechoka, unaweza kutenda Jehova. Riko shanda rabosa yandarabako inorobo seketeri yandarabako.
Rima na masakata ya
Uweza wako, uweza wa ajabu, uweza wa ajabu, uweza wa ajabu.
Asante Bwana Yesu. Asante Baba.
Ribo shanda rabosa.
Ninakushukuru Mwokozi kwa ajili ya watu wako.
Asante kwa ajili ya neema yako Bwana.
Baba, tumeanza upya mwezi huu. Ninaomba Baba ukatufadhili sana mwezi huu. Lifadhili kanisa lako Bwana, wafadhili wa kiume na wa kike. Baba, ninaomba ukatutunze tukavuke salama kama ulivyomwambia Musa. Asante Baba kwa ajili ya wazee wa kanisa, mashemasi, wa viongozi wa idara, watoto wako wote ndani ya nyumba yako. Ninaomba Bwana wafadhili na kuwaweka salama. Bwana, heshima yako ikaongezeke kwao. Ninaomba Baba mkono wako ukawatunze, ukawawezeshe Mwokozi. Ninawabariki Baba kwa neema ile ulionipatia na jina lile ulionipatia, jina lako Yesu lipitalo majina yote. Naomba liwabebe kila hatua Baba, ukawafadhili kwa sababu wewe ni mfadhili wa maisha yetu. Kwa jina lako Yesu na kushukuru Mwokozi. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Baraka, naomba ufunge mlango. Mungu awabariki sana sana sana. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada. Mashemasi, msisumbuke, ni lugha yangu na Baraka. Hiyo Baraka nakuwa amenielewa. Nisiwacheleweshe wanaume, lakini niwaombe kesho saa 10.